Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Nitaomba leo nikuletee ratiba ya klabu ya Young African kuanzia sasa, lakini pia na mwezi ujao. Michezo sita ambayo klabu ya Young African inakwenda kushiriki katika michuano mbalimbali, michezo ya kirafiki lakini pia na mambo mengineyo kadha wa kadha. Nitaomba uijue ratiba hii ya mwezi huu ya michezo ambayo Yanga watashiriki katika kipindi cha pre-season lakini pia na mwezi ujao. Hapa kuna michezo ya kirafiki, michezo ya kitaifa, ya kimataifa lakini pia na wiki ya mwananchi. Fixtures of Young African in mwezi Agosti. Naweza nikasema hivyo, iko hivi. JULY 20 klabu ya Yanga, yani hapa ni kesho kutwa hapa, Yanga Sports Club wataenda kucheza mchezo mmoja na timu ya Augsburg. Unafahamu hii ni moja ya timu ambayo inatokea barani Ulaya ambako kutakuwa kuna bonanza litakalochezwa Afrika ya Kusini. Ni timu ya Kaizer Chiefs ambayo ilialika Yanga katika bonanza hilo la baadhi ya michezo. So Yanga wanaenda kucheza na timu ya Ulaya inaitwa Augsburg. Nadhani ni taarifa ambayo watu wengi mliweza kujuzwa kwamba Yanga inaenda kushiriki mchezo mmoja wa kimataifa na moja ya timu kutokea barani Ulaya. Na jambo kubwa ambalo klabu ya Yanga Sports Club waliweza kulipata ni moja ya taarifa kubwa ambayo Yanga wataenda kupima kikosi chao katika msimu wa 2024 2025. JULY 28 mwezi huu wa saba, Yanga Sports Club wataenda kucheza na Kaizer Chiefs katika bonanza hiyo hiyo iliyoandaliwa na Kaizer Chiefs. Moja ya taarifa nyingine kubwa zaidi, tunafahamu Kaizer Chiefs ni timu ambayo na yenyewe inafanya comeback kurudi katika rada za michuano ya kimataifa pamoja na makombe mbalimbali. Inarudi katika rada na uwezo wake wa siku zote. Ni moja ya timu kubwa sana huko Afrika ya Kusini na barani Afrika kwa ujumla. So Augsburg na Kaizer Chiefs ndio michezo miwili ambayo Yanga wataicheza mwezi JULY. Lakini pia tukitazama kunako mwezi AGOSTI kutakuwa kuna wiki ya wananchi. Tarehe 4 Yanga wataialika timu ya nje ya Tanzania ambayo watashiriki nayo mchezo wa kimataifa ikiwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Na tarehe 8 Yanga Sports Club watashiriki mchezo wa kwanza katika ngao ya jamii ambapo watacheza dhidi ya Simba, watani zao wa jadi, bonge la dabi, ambapo nadhani itakuwa ni dabi ya mapema kabisa mwanzoni mwa ligi katika ile ngao ya jamii. Tunafahamu kwa sasa ni timu 4 zinashiriki michezo miwili mitatu kwa ajili ya kumpata nani bingwa. Siku hizi ngao ya jamii inatengenezwa mazingira ilionekana kama ni kombe kwa sababu imeshakuwa kama michuano. Mwanzoni ilikuwa ni mechi moja kati ya aliyechukua FA na aliyechukua ligi kuu, lakini kwa sasa imekuwa tofauti. Wanachukua zile timu zilizochukua nafasi 4 za ligi, alafu zinacheza michezo isiyopungua moja, anacheza michezo miwili mitatu mpaka finali. So hiyo inaweza ikawa namna moja au nyingine ambayo ni bora kabisa. So Yanga atashiriki na Simba mchezo wa kwanza kwa sababu Simba alimaliza katika ligi akiwa nafasi ya 3 huku Yanga akiwa amemaliza nafasi ya kwanza. Alafu Azam waliomaliza nafasi ya pili watacheza na Coastal Union aliyemaliza nafasi ya 4. Tarehe 16 AGOSTI Yanga Sports Club wanaenda kucheza na VITAL'O ya Burundi katika mchezo wa kwanza hatua ya preliminary, inaitwa preliminary round, first preliminary round, ambapo ni mchezo mkubwa sana ambao utachezeka nadhani ni nchini Tanzania dhidi ya VITAL'O. Lakini pia mchezo wa pili au unaweza ukachezeka Burundi, lakini kuna taarifa ya kwamba timu ya VITAL'O hawana uwanja ambao ni rasmi unatambulika na CAF. Kwa hiyo ziko taarifa ya kwamba huenda huu mchezo huu wa kwanza ukachezeka hapa hapa nchini Tanzania na mchezo wa pili ukachezeka hapa hapa Tanzania, so dhidi ya VITAL'O. Na mchezo wa marejeano utakuwa ni AGOSTI 23. Hapa naweza nikasema ni baada ya wiki moja tu VITAL'O watakuja kucheza mchezo wa pili tena dhidi ya club ya Yanga Sports Club. Naweza nikasema hivyo. Hizo ndio michezo sita ambazo Yanga Sports Club watazicheza mwezi JULY na mwezi AGOSTI katika mambo mbalimbali. Lakini pia bado hapo tukisubiria ratiba ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Hizo ni baadhi ya taarifa kuhusiana na ratiba ya klabu ya Yanga Sports Club katika msimu huu 2024 2025. Unaizungumziaje ratiba hii? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.